Msongo mikuku mayai fulani.
Mikuku fulani.
Wewe ulikuwa unajua unatakiwa mle mtu ule mayai 300 kwa mwaka. Fact hizo.
Hiyo ndo naambia wewe.
Mbona wataalamu wanakuambia unatakiwa ule mayai 300 kwa mwaka?
Okay. Vizuri, vizuri sana Mwaisa. Ni kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika kwenye mitandao na tumekuona kwenye semina hii. Labda pengine mtu anataka kujiuliza, je, pengine Mwaisa anajihusisha na swala la kufuga mifugo, kuku wa kisasa, mayai ya kisasa, eh? Au ni kama nani hapa?
Ndo ma young investor tunaanza kuingia kwenye mchongo wa kuku jamani, future iko huko.
Okay.
Kama mnavyoona mayai, kuku na nini.
Okay.
Sasa tumekuja na wataalamu wao kama Sando. Ndio wanakuja wanaelezea huu mchongo na wasaidia wafugaji na nini. Kwa wafugaji imepata solutions, alafu walaji wenyewe watakuwa wamepata product ambazo ni unyama.
Okay. Okay. Mimi najua experience yako ni kubwa sana kwenye kufuatilia vitu vya hapa na pale. Unaonaje nini, unaona nini mbele kuhusiana na hichi kilichofanyika hapa?
Mimi naona Sando ndo future ya wafugaji. Sasa tunakoelekea nadhani tunapata solution ya moja kwa moja kwa wale wafugaji. Hii itakuwa ni solution yetu ya moja kwa moja kwa sababu jamaa kama ulivyowasikia ni watu ambao wamefanya research za kutosha, miaka ya kutosha, kwa wanajua kuhusu ufugaji. Kwa mfugaji nadhani huu ndo mchongo sasa.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kumuona Mwaisa katika mabanda ya kuku huko mbeleni.
Mtaniona sana kwenye mabanda ya kuku.
Okay.
Tegemea makateli ya kuku ndo sisi ma chicken cartel.
Pamoja sana.
Unyama sana.
Na mkurugenzi mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Sando International Limited ambao leo hii ndio wenyeji wa huu mkutano ambao ulikuwa unafanyika hapa, ambao umeleta kwa pamoja wadau kwenye sekta ya kilimo especially ufugaji kwa ajili ya kuangalia jinsi nzuri ya kuboresha ufugaji ili kuweza kutoa kuwa na tija kwenye kusaidia sekta ya lishe hapa nchini.
Okay. Kuwa na tija kusaidia sekta ya lishe. Kwa haraka haraka mtu anaposikia ufugaji moja kwa moja anakimbilia kwenye faida. Yaani kwamba ni vitu ambavyo vita involve labda ni mayai ya kisasa, kuku wa kisasa na vitu kama hivyo. Labda kitu ambacho mmegusia hasa katika semina hii ni kitu gani hasa kikubwa?
Ya, ni kweli kwenye hii semina lengo letu kubwa sisi Sando International ni kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi na jamii yetu kuweza kuwa na lishe bora, kuwa na jamii yenye lishe bora. Lakini tunatambua kwamba ili kufikia huko lazima tuweze kuwa na uzalishaji wa vyakula ambavyo vinatija na vinasaidia kwenye kuboresha hiyo lishe. Kwa hiyo leo hii tulikuwa zaidi tunasaidia wafugaji na wale ambao wanahusika katika utengenezaji wa malisho kwa ajili ya hao wafugaji kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na mazingira mazuri kwenye kupata virutubisho pamoja na madawa yanayohitajika ili kuweza kuwa na lishe bora ambayo itawapa faida wao kama watengenezaji wa vyakula, lakini vile vile wafugaji kufuga katika namna bora ambayo itahakikisha kwamba wanapata faida, lakini vile vile wanatoa edha mayai au kuku, nyama ambazo zina ubora unaohitajika. Tunatambua kwamba sasa hivi kuna usugu wa madawa mengi sana ambayo yanaathiri hata afya za binadamu pamoja na afya za mifugo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tulikuwa tumejikita hapa ni kuhakikisha kwamba tunaleta wadau kutoka duniani ambao wana utaalamu huu kusaidia jamii hii ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna ufugaji ambao unapata mafanikio mazuri kifaida, lakini vile vile hauhatarishi afya, lakini unaboresha afya ya wananchi wetu.
Okay, afya ya wananchi wetu. Kwa upande wa mkoa huu wa Dar es Salaam tunaona mmebobea sana. Sijajua labda katika semina hii palikuwa na washirika wengine kutoka mikoa mingine tofauti kutoka Dar es Salaam, sababu walaji ni wengi nchi.
Ndiyo. Yes, leo tumekuwa na washirika kutoka sehemu mbalimbali za hapa nchini. Tumekuwa na washirika kutoka Kigoma, kutoka Dodoma, kutoka mikoa tofauti ya hii nchi. Na hawa ni wale washirika wakubwa ambao vile vile wanahudumia wadau mbalimbali kwenye hiyo mikoa ambayo wanatoka.
Okay, asante. Kulikuwa na mafunzo mbalimbali kuelimishana masuala ya kuandaa vyakula vyenye virutubisho bora kwa mifugo, na we umehusika hapa kwa namna moja ama nyingine. Labda ujitambulishe tu majina yako, lakini utuambie tu experience yako katika semina hii.
Mi naitwa Sufian Zuberi Kyarua na mimi ndo katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wazalishaji Vyakula vya Mifugo Tanzania, kwa maana Tanzania Feed Manufacturers Association TAFMA. Kumekuwa na dhana nyingi katika hii tasnia ya ufugaji na hasa ufugaji wa kuku, lakini sisi tunachotaka kuwaambia walaji ni kwamba kuku wanafugwa kwa kulingana na vitu vitatu. Kwanza ni mbari kwa maana ya genetics, cha pili ni virutubisho kwa maana ya nutrition, na kitu cha tatu ni matunzo kwa maana ya management.
Okay.
Hivi vitu vitatu vikipelekwa vizuri, kuku wetu wanakuwa kwa muda mfupi kama ilivyokadiriwa, na waondoe kabisa zile dhana kwamba huenda kuna madawa yanayotumika ili kuwafanya wakue haraka. Hii ni sayansi na tumeona katika wenzetu wa Sando na EW Nutrition, hivi virutubisho ambavyo wanaviingiza sokoni ni katika ule mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba upande wa virutubisho kwa maana nutrition viko kulingana na mahitaji ya yule kuku, na ni sayansi imefanyika kuhakikisha kwamba watu wanafahamu kuku anahitaji nini au mnyama anahitaji nini na wanampa kile anachohitaji. Wadau wetu kwamba virutubisho kutoka kwa wenzetu wa Sando na EW vitakuwepo sokoni na ni virutubisho ambavyo vitafaa kutumika ili kuhakikisha kwamba mifugo yao inakuwa kama walivyokadiria.
Ndugu mtangazaji, mimi majina yangu naitwa Happy Limo, ni mfugaji wa kuku wa mayai, nimeanza karibuni. Nashukuru sana kwa semina iliyofanyika hapa siku ya leo kwa kushirikiana na Sando International katika kuzindua dawa na virutubisho mbalimbali kwa ajili ya kuku wetu.
Wito wako ni nini kwa wakina mama kama wewe ambao wanakutazama hapa? Kwa sababu tunajua mtu anaweza kaona labda amesimama hapa anapendeza, labda pengine ni mayai ndio wanafanya azidi kuwa hivi na vitu kama hivyo, biashara ni nzuri. Labda wito wako ni upi kwa wakina mama ambao wanakutazama hapa?
Wito wangu kwa kina mama na wafugaji wengine, tusikate tamaa. Biashara ya kuku, biashara ya mayai, chochote kinachoweza kufanyika kifanyike. Na sasa hivi hatutakuwa na changamoto nyingi kwa sababu kama tulivyoona Sando leo wamekuja kisayansi zaidi katika kuleta hizo dawa kwa ajili ya kusaidia magonjwa mbalimbali yanayotupata mashambani mwetu.
Okay, asante sana. Fulani.
Naitwa Godwin Mrema kutoka Kerege Company Limited.
Okay.
Nimefurahi kuwa hapa leo.
Okay. Tuambie semina umeionaje?
Semina mzuri sana, tumejifunza mambo mengi, tumeelewa vitu vingi na tunashukuru kupata good seminar.
Okay. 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 Wito wako kwa Watanzania ambao pia nao ni wawekezaji kama wewe?
Wito wangu wasikate tamaa, wajifunze zaidi, waweke effort zaidi kwenye kazi yao, watakwenda mbele.
Asante sana.
Shukran sana.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.